Sasa nendeni mkapeleke hii clip. Clatous Chota Chama ana mkataba na Simba mpaka Julai 2021. Ameextend mkataba wake mwaka jana 2019 kwa kuongeza mwaka mmoja. Mkataba wake ulikuwa unaisha 2020 Julai, ameongeza ame extend mpaka 2021. Mwaka jana aliuongeza yeye na wachezaji kadhaa wakiwemo kina Kagere. Wapelekeni hii na isambazeni kwamba Chama ni mchezaji wa Simba mpaka 2021. Tutaamua kuongeza kuextend mkataba wake au vinginevyo, lakini ili aondoke kwenda timu yote, sio Yanga tu, yoyote, ni lazima hiyo timu ilete barua ya kumtaka, tuambie ofa yetu ya kumnunua Clatous Chama. Kwa hiyo acheni kuongea mambo ya kulogana logana, sijui nini, mambo ya kibwegebwege, hamna. Chama ni, acheni ujinga ujinga wowote ule wa habari ya Chama. Hawa wanawachanganya. Shida ya watu wa Simba nilichokiona, mnapenda kucheza biti wanazowapigia watu wa Yanga. Watamsajili mchezaji mwenye mkataba? Yaani sisi tunaweza tukamsajili Feitoto si Yanga hapa tunaweza vipi nyinyi jamani? Sasa tumelizungumza mara ngapi? Haya, isambazeni kwenye magrupu yote ya Simba. Nadhani mjadala huu utakuwa tumemaliza. Sijui kama kuna mtu anatazungumzia habari ya Chama.
Email huwezi kuiedit wala kuichezea chezea, ndio mwisho wa mchezo huu. Habari tunaanzia kwanza, achana mkataba wa pili, huu wa kwanza ni halali ulikuwa. Nataka kuuliza longolongo tu hapa, mbona muulize hayo maswali? Alafu mkataba yote wachezaji wa Yanga imesainiwa katika peji 4. Huu mkataba wao kwa umesainiwa kwenye peji 1.
Tumuulize nani wakati Morrison tumuulize nani wakati Morrison mwenyewe sauti yake anasema hapa, anasema alikuwa
Simba cheza cheza na mchezo, mbona maswali yao hamuulizi Nauliza hivi, mikataba wachezaji wote wa Tanzania inasainiwa katika page zote 4. Mkataba wa Morrison, why we special upeleka unasaini alafu una dole gumba, alafu wewe umepeleka photocopy, wapeleke hizo proof.
uko wapi? Hebu uko wapi? Hebu tutolee.
Proof mapema tu. Kamati ya hadhi na wachezaji haiwezi kufanya mambo ujinga ujinga kama mnavyotaka kuaminisha nyinyi.
Uko wapi? Uko wapi huo?
Sasa hiyo ndio mimi ya kupoza kwa ajili ya issue ya Morrison, mmepoza kumchukua Senzo. Oh, vipi bwana?
Lakini Morrison mwenyewe alishasema, sauti ipo hapa, kwamba anashawishiwa na kiongozi wa Simba kwenda Simba akiwa
Nasema hivi, issue sio kusema issue, mkataba ni halali wa kwanza. Hapa tunaangalia mkataba, tunaangalia sauti.
ishu mkataba tunazungumza, kwa nini
Na kuuliza tunaangalia mkataba, tunaangalia sauti.
nasema kwa yeye,
Kama sauti, kama mkataba tunachoangalia, iangaliwe mkataba wa kwanza ni halali.
lakini aliyezungumza
Amecheza mechi za Singida na Prison akiwa hana mkataba. Mpira wapi huo mnauleta nyinyi? Baada ya kuuliza maswali ya msingi mnauliza habari ya sauti. Sauti inasaidia nini kuhusu mbele ya mkataba?
si mwenyewe amezungumza,
Mkataba wake umeshakasajiliwa kabla ya muda, wakati muda ushapita. Ni vipi bwana?
si mwenyewe amezungumza.
Kwa hiyo ndio mlidhani mtapoza kwa sababu ya Senzo. Senzo huyu Senzo katika mpira wa Simba, Simba ipo kwa 19 passes. Sasa vipi bwana? Kwa hiyo ndio mtakupoza yeye. Kwa sababu ya Morrison na mpoze kwa sababu ya Senzo. Simba ni kubwa sana, sio Senzo. Mo akiondoka Simba itaendelea kuwepo. Dada zetu.
Mchezaji kafika Dar es Salaam Januari 17. Dirisha la usajili limefungwa Januari 15, mkataba umeingizwa kwenye system Januari 15, mchezaji hajawahi kuona, hajawahi kuusaini.
Na
Sasa mechi zote hizo alizocheza Yanga amekuja kusaini baada ya tarehe 23 ndio mkataba nao. Tarehe 20 leseni imetoka kwenye mkataba pamba. Kila kitu vibali mkataba pamba. Kwa hiyo nyinyi mnaangalia upande mmoja tu. Hivi vilabu kuna vitu vinafanya vya ajabu pia, ndio hayo yataenda kujulikana leo.
mbivu na mbichi zinajulikana leo.
Kabisa Januari 15 Morrison hakuwa Dar es Salaam. Nani alisaini mkataba wake akaingiza kwenye system? Hilo ndio swali kubwa kuliko vyote.
Na hilo ndo swali ambalo Magori sisi tutapata majibu yake kupitia TFF.
Sasa kuna pointi zinaenda kudondoka hapo, pointi nyingi tu.
We basi leo tunasubiri sisi TFF tujue kama kuna pointi zinadondoka leo ama nani aliyefanya. Kuna mtu aliyefanya mambo haya,
Wapo kwani walioingiza kwenye system mkataba ni nani?
si, ni nani ndani ya TFF?
Huko Yanga huko.
Kwa hiyo Magori, kama ule mkataba wa mara ya kwanza ulikuwa famba na huyu bwana alicheza mechi za Yanga, inakuwaje sasa zile point?
Ilikuwa
Zile pointi zinakuwaje sasa? Na huyu alicheza mechi nyingi za Yanga alafu ule mkataba wa original ulikuwa famba. Zile pointi zinakuwaje sasa?
Sasa TFF watajua hapo kama amecheza mchezaji illegal na leseni yake illegal itakuwaje?
Sasa iliwezekanaje pia TFF watoe leseni?
Ndio tunataka
Maana mchezaji ili kucheza si lazima apate leseni.
Yes.
Hawakujua, maskini wa Mungu, wamekaa pale wanaupload mkataba, wanajua mkataba halali, wangejuaje? Wangeota wao malaika?
No.
Inamaanisha hakuna ufuatiliaji.
Hawakujua. Hawakujua. Na isingetokea sintofahamu kati ya Morrison na Yanga, tusingejua afadhali maishani, tusingejua.
Sasa alipataje leseni?
Wala msiwapeleke TFF. TFF hawahusiki kabisa.
Alipataje leseni?
Sasa tupate leseni, mkataba umeletwa. Wale wangejua kwamba huu mkataba sio.
Hapa kuna maswali mengi sana ya kujiuliza.
Basi tuachie hili jambo kwa sababu linaenda kwenye
Tutalishughulikia.
Naona umepata kigugumizi hapo Kitenge.
hukumu leo. Hili jambo kwa sababu linaenda kwenye hukumu leo, General Magori.
Haya. Nitaka hivyo angalau watu wapate picha hiyo.
Wapate picha ndio.
wapate picha. Haya bwana.
Asante, asante.